Nataka CCM mjiulize kwamba bila shaka huyu mtu anaweza kuwa anamtumikia mtu fulani ili kuiangusha CCM. Lazima mjiulize hayo. Alafu leo anampiga vita Nape, yule ambaye Nape alizunguka nchi nzima kwa ajili ya chama na chama kikashinda, lakini yeye Kinondoni peke yake si.
Wanatakaje? Maandiko yanataka maisha ya Mkristo yaweje? Mkristo akiwa na changamoto, maandiko yanataka tuishi vipi? Je, hayo wanayosema yako kwenye maandiko? Watakwambia tumepewa mamlaka ya kuonya. Fanya kazi ya aliyekuita, nawe utabarikiwa.
Kinondoni alikuwa mkuu wa wilaya. Jimbo la Kinondoni akapewa kama mkuu wa wilaya. Kwenye jimbo la Kinondoni jimbo lote likachukuliwa na wapinzani akiwa mkuu wa wilaya, jimbo lote. Yaani akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni jimbo lote mpaka na meya mpaka na majimbo yote yakaenda kwa wapinzani. Hata zile acrobatic za kisiasa zile za kiuchaguzi zero brain hawezi. Nataka CCM mjiulize kwamba bila shaka huyu mtu anaweza kuwa anamtumikia mtu fulani ili kuiangusha CCM. Lazima mjiulize hayo. Alafu leo anampiga vita Nape, yule ambaye Nape alizunguka nchi nzima kwa ajili ya chama na chama kikashinda, lakini yeye Kinondoni peke yake si. Na kuonyesha hatari ya zero brain. Mimi sio mwana CCM wala sio mwana Chadema, lakini tangu zamani nilikuwa na kadi ya CCM na bado niko nayo leo. Kwa taarifa yako ya tangu zamani ninayo. Sina kadi ya Chadema, ninayo ya CCM. Kwa hiyo na mimi ni mwana CCM, lakini pia ni mtu wa Mungu. Napiga CCM, napiga Chadema, nanyosha njia ya Bwana. Sasa ninapokuwa nasema na mimi nina kadi. Inawezekana huyu zero brain amekodishwa na watu ili kwamba waangushe hiyo kitu. Kwa sababu wewe mkuu wa wilaya huwezi kushindwa hata acrobatic, anachukuliwa majimbo yote na diwani na madiwani wote na meya. Alafu mbaya zaidi, sikiza nikwambie. Nikakumbana na mtu mmoja akaniambia huyu bwana zero brain aliingizwa CCM, UV CCM na mheshimiwa Nape. Ndiye aliyemwingiza mheshimiwa Nape. Mheshimiwa yani hana shukrani. Kigogo mmoja mwingine alimpia ada ya shule, akamlipia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Mheshimiwa Nape akamwingiza UV CCM, wakati ule Mheshimiwa Nape alikuwa mwenezi wa CCM, akamwingiza. Leo hii linamtukana hata Mheshimiwa Nape. Leo hii hata yule aliyekuwa analipia ada ya shule linamtukana. Haitoshi, Rais Kikwete pamoja na kina Ridhiwani wakambeba beba wakampa ukuu wa wilaya. Baada ya kupewa tu linamwambia Ridhiwani na yeye una madawa ya kulevya. Unaelewa eh? Kwa hiyo huyu kijana ukimwendekeza anakunyea mikononi. Cha muhimu ni kumtosa na kumtupa mbali kwa jina la Yesu. Sasa inawezekana tumeongea mambo mengi sana. Leo mimi nitampa hukumu sasa. Leo mimi nitatoa hukumu yake. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa sababu mimi nimechoka, mimi nataka kujenga taifa. Mimi siwezi kuongea habari ya zero brain tu kuanzia asubuhi mpaka jioni wakati na mambo mengine mengi ya kuongea. Nataka nitoe hukumu yake leo, nimpe hukumu yake. Na hukumu yake itakuwa vile vile kama nitakavyompa. Nikimpa utamwona atakavyokuwa kwa jina la Yesu. Mwisho, unakumbuka mara ya kwanza nilisema hivi, sio kwamba Makonda hafai kwenye kila kitu. Makonda au Bashite ana vitu vizuri, ana ule uthubutu na ule udiriki ambalo ni jambo zuri, lakini hajawa mature enough kuweza kusimamia mambo ya utawala kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo namuomba tena kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais, na kuomba Mheshimiwa Rais, huyu ndugu yetu mhamishie mahala pengine, sio kwenye mambo ya utawala kama haya. Mambo ya utawala yanaweza kumfanya atuchafue na akuchafue wewe mbele ya macho ya wananchi. Na ukiendelea kumwacha, liko siku atafanya jambo Bashite huyu, utatoka moshi, watu wote mtashindwa kufungua macho.
Kabisa. Zero ni zero asubuhi, ni zero mchana, ni zero hajala, ni zero hajalala, ni zero hajavaa, ni zero. Lakini ukimuuliza, wewe bwana, mbona umekuwa hivyo siku hizi? Yaani yeye msemo wake ni moja tu. Hata kama ukimuuliza mbona umenyoa vibaya, atakujibu bwana, hakuna mtu aliyefanya vita ya madawa ya kulevya akabaki salama. Kumbe hamna vyeti. Sasa ninasema hii leo mara ya mwisho kuhusiana yeye. Atakapokuja kuongea tena, nitakachofanya kitakuwa cha kushangaza na sitakifanyia kanisani. Sitafanyia kanisani. Nafanyia kanisani kwa sababu watu wangu wanachoka. Msajili anaweza kuniambia, Gwajima, mbona unawaambia washirika wako mambo ya sasa? Nimwambie nani? Msajili, basi wewe ungenisaidia. Huyu zero brain anaposema hivyo mwambie acha. Mchungaji akikujibu utapata matatizo. Kwa hiyo nasema hivi, kuanzia leo katika jina la Yesu nimemfuta Bashite kwenye ulimwengu wa siasa na kwenye ulimwengu wa utawala mpaka akaanze kusoma shule na arudi hapa akiwa amesoma, au atubu kabisa dhambi zake zote, aombe samahani na ajiuzuru.